And on the day of Pentecost that the pillar fire come down and each separated itself tongue of fire upon the each one of them.
Na My God. Amen. Na kwenye siku ya Pentekoste ile nguzo ya moto ilishuka na kujigawa yenyewe katika ndimi za moto na kukalia kila mmoja wao.
Kilichotendeka Pentekoste ni nguzo ya moto ilijigawa.
Amen.
Kilichokuja pale ni Roho Mtakatifu alishuka katika umbile la roho la nguzo ya moto, akajimove, akajimove.
Ikajigawa.
Sasa alivyojigawa wote wakajaa roho nini?
Roho Mtakatifu.
Ndio maana Petro hakuwa na haja ya kuombea wagonjwa. Kivuli tu ni ile nguzo ya moto ndani ya Petro. Na leo kivuli tu, ukiwa na ile nguzo ya moto, magonjwa yote, mapepo yote, mateso yote, kuzimu yote, witch wote, shetani hata hawai.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory to God.
Hauhitaji kuomba, not pray. Haleluya! Yeah, not acting. Hahitaji chochote.
Mm.
Haleluya! Wewe tu unataka ujitambulishe kwa shetani, na shetani akishakujua wewe ni nani, he salute you every day.
Amen. Mm. Amen.
He salute you one day. He salute you kila kona atakako kukuta.
Anakupigia saluti.
Amen.
Anakuheshimu.
Wewe ni komando, wewe ni kamanda.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen, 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 amen.
Amina.
What was God doing?
Yeye alikuwa akifanya Mungu alikuwa akifanya nini?
He was separating himself into the church,
Alikuwa akijigawa katika kanisa,
giving all these men and woman part of himself.
akiwapa wanaume,
He did himself
akiwapa hawa wanaume wote na wanawake sehemu yake mwenyewe.
among his church just
Amen.
as he said he would.
Yeye alijigawanya katika kanisa lake kama tu vile alivyosema angefanya.
John 14 verse 16 and verse 23.
Yohana Mtakatifu 14:16 hadi 23.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Hivi unatarajia kama umemkataa Roho? Na nasema katika ujumbe wa rapturing,
Mkuu.
ukimkataa Mungu kwa mara ya kwanza, kuna wakati utakuja kumkataa kwa mara ya sasa.
Mwisho.
Roho Mtakatifu ameminwa. Kama haamini mimi naye, kama mkubali mimi ni naye.
Amina. Nine.
You are witness, you are witness.
Wewe ni shahidi.
Amen.
You are witness, Holy Spirit is come my God.
Nyie ni shahidi kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwenye mwili.
Sasa kama unamkataa leo unatarajia nini tena? Ukimkataa usitarajie kingine zaidi ya kufanya nini? Kwenda kukutana naye kwenye hukumu.
Amen.
Amina.
Nazungumza na Laodikia kipofu, uchi, maskini, nao hawafanyi nini?
Haiwezi na wajui.
Na hawajui. That my abide with you are forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knoweth him, but he know him, for he dwelleth with you.
Ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kupokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Haleluya.
Mtu ambaye anakaa kwake aseme amen.
Amen.
Amen. And he shall be in you.
Naye atakuwa ndani yenu.
I will not leave you comfortless, will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yet will, and they will see me no more, but see me.
Bado kitambo kidogo, na wewe ulimwengu hautaniona, bali ninyi mtaniona.
Kwa hiyo wanaokataa Roho Mtakatifu wao ni walimwengu, brother, na hawawezi wakamwona Roho nini, lakini kuna ambao wameruhusiwa kumwona, na hao walioruhusiwa kumwona Mungu amekufanya mmoja wao.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unamwona katika moyo wako.
Amina.
Yet little while,
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni, bali ninyi mnaniona.
and the world see me no more, but see me. Thank you, Jesus.
Amina.
Haleluya.
But see me.
Bali ninyi mnaniona.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I live, ye shall live also.
Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
And they ye shall know that I am my Father, and I me, and I in you.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
He that hath commandments and keepeth them, he it is that love me.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Kwa hiyo hawa wanampenda ni wale wanaozishika, Brother Johnson.
Thank you, Jesus.
Ni wao wanaozifanya nini? Na hawa ndio Mungu anaosema anajidhihirisha kwao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Hao ndio Mungu anasema anajidhihirisha kwa nani? Na hao ndio wamepewa kumwona tu.
Wow.
Na Injili ya Yohana ikasema, anipendaye nami nitajidhihirisha kwake. Ulimwengu hawezi kumuona ambaye hampendi. Nitolee ndika yangu kwenye koti. Ulimwengu hawezi kumpenda ambaye hafanyi nini? Mungu hawezi akajidhihirisha kwa ambaye hafanyi nini?
Ampendi.
Kwa hiyo ulimwengu Mungu hawezi akajidhihirisha kwa mtu ambaye hafanyi nini?
Ampendi.
Ugonjwa utakuja, utasema Baba, hapa kuna ugonjwa. Jidhihirishe tu kama ulivyojidhihirisha kwa ndugu Branham, kwa nabii Branham. Jina la Baba libarikiwe. Yaani utaomba mpaka na ukucha utarefuka, alafu utaukata, utaruta, utaukata, bado hatafanya nini?
Ajibu.
Mungu hajidhihirishi kwa asiye mpenda.
Mpenda.
Amen.
Mungu ajibu maombi ya asiye mpenda.
Mpenda.
Mungu ajifunue kwa asiye mpenda.
Mpenda.
Mungu hamjali asiyeshika neno lake na amri zake.
Amen.
Mateso mengine yatakuja, lakini kama ushike amri zake. Hebu tuko pamoja. Sasa tumekula vyote, tunataka tuwe na ubao. Asiyeshika amri zake. Mungu wa Abraham ukaponya. Tukisikiliza mahubiri, wagonjwa waliponywa, mapepo yalitoka, mpaka na wengine wenye na mapopo, mpaka na kiboboro Absalom ukakifufua.
Mm. Mm.
Mungu wa Abraham, kwenye hili naomba ujifunue.
Mm.
Kama ushiki neno lake, neno lake neno la bibi harusi ni nini?
Eh.
Ngurumo saba, Roho Mtakatifu, muhuri wa saba.
Saba. Amen. Saba.
Yaani atakuwa anavua samaki Mungu siku hiyo.
Amen.
Atakuwa anakesha baharini na Petro anavua nini?
Samaki. Bize.
Yaani atakuwa busy. Hiyo namba kila saa ukipiga ni nini? Busy.
Haipatikani.
Kwa hiyo Mungu hawezi akajifunua kabisa.
Mm.
Ndugu, yani nataka nikueleze, kuna mchawi ananitesa.
Mm.
Kuna watu wenye mapepo wananitesa.
Mm.
Yaani ninakosa Mungu wa Abraham, Mungu kwa nini tu sijibu? Labda nimepagawa na mapepo. Labda Mungu sijui kwa nini unataka kunipitisha pagumu. Kama ushiki neno lake, kama ufanyi nini?
Mm.
Kama ushike ahadi za nani? Hata jibu, hata ili nataka niwalete nyeupe, niite nyeupe.
Moja. Mm.
Na nyeusi niite nyeusi.
Nyeusi.
Mbingu niite takatifu. Na kuzimu niite moto.
Mm. Amen. Sure.
You must be born again.
Amen.
Lazima uzaliwe mara ya pili. Amen.
That's right. Hallelujah.
And keepeth them.
Na kuzishika.
He it is that love me.
Yeye ndiye anipendaye.
Kwa hiyo kama unataka Mungu akupende.
Mm.
Mke wangu kuna labda niwape ushuhuda fulani. Bahati mbaya hayuko hapa. Labda ningelisema hivi, mtoto wangu aliugua.
Mm.
Sasa baada ya kuugua, sasa mvua unajua zinavyonyesha. Na tunavyoenda zinanyesha nyingi sana. Na zilikuwa ni jana tu na leo zimeachia. Sasa tulivyorudi haikunyesha. Tunatoka hapa nitaka kunyesha. Niambia Bwana, hapa nawajibika kwa ugonjwa wa mtoto lakini sio mimi mgonjwa.
Mm.
Bwana, fimbo ya udhalimu isiyo pamoja na fungu la wenye.
Haki.
Nikaondoka tukaenda. Daktari akatupa masaa ya kurudi 6, saa 3 akaniambia saa 9 rudi. Mke wangu akaniambia sasa tunafanyaje na mvua ndio imeanza kunyesha. Nikamwambia wewe dada lala tu. Usio na nini? Lala tu. Fika saa 9 akaniambia saa 9 utajuaje? Nikamwambia yule malaika wa Bwana ataniamsha. Nikalala. Kafika saa 9 niko madhabahuni, malaika wa Bwana akaja akaniambia amka. Check 9 night. Nikamwambia asante Bwana.
Amen.
Nje hamna mvua. Tukaenda tukarudi. Kufika hapo, dada mke wangu angekuwa hapa angekwambia. Ile tumeingia tu ndani saa 9. Yaani imemwagika mpaka ina kiburi. Kitu kwa daktari atajifunza nini?
Mm.
Anajifunza nini kwa hili? Utoke hapa hata hajafunga mlango imemwagika namna hii.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, Mungu ananipenda.
Mm.
Amen.
Mungu anaheshimu sana maombi yangu.
Amen.
Kwa nini? Ninalipenda sana neno lake.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Ninapenda sana ahadi zake.
Amen.
Amina.
Sasa ndio unapata siri iliyo nyuma ya ukurasa. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
ukimpenda Mungu anakupenda.
Mm.
Amen.
Chochote usemacho Mungu anasema kwa sababu ananipenda.
Nipenda.
Hebu kuwa Yohana.
Mm.
Kuwa Yohana, Yesu anaposema, Yohana alikuwa Yesu akisema, Yohana anaenda anakaa hapo kifuani mwake.
Amen.
Anaona masikio afanye nini?
Hayatoshi.
Hayatoshi.
Anaona kichwa kifanye nini?
Hakitoshi.
Akakiweka hapa ili kivute, yani kivute hiyo. Na wakati neno linaponenwa, hebu weka tu kichwa chako hapo kwenye hilo neno.
Amen.
Sio tu kutamkwa. Ili wa reflect.
Amen.
Wakisi.
Yani uakisi kitu fulani kilicho sahihi.
Amina Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hizi salamu zinawachukiza.
Ah, ni nzuri.
Hizi zinamlipua shetani.
Amen.
Hizi zinalipua wategemea akili. Hizi zinalipua kanuni za imani.
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sana sana zinalipua Laodikia, Laodikia, Naki, Misarebu
Amina. Mm. Amen.
Uchi, maskini, wenye mashaka.
na mengine mengi. Nao hawajui. Kumbe unaweza ukampenda Bwana ukashika ahadi zake alafu akakupenda.
Ndio.
Ningetamani hata kufundisha ule usufu wangu wa juu. Mpende Bwana, shika neno na Mungu anakupenda.
Laki.
Huo ni ujumbe tosha.
Amen.
Yaani hayo ni mahubiri tosha.
Tosha.
Mm.
Jumla ya ujumbe wa William Marion Branham. Mpende Bwana, shika neno lake, mwamini.
Bwana lake.
Mm. Bas.
It is it.
Amen.
Hallelujah. Glory.
Swala la Roho Mtakatifu ni yeye.
Mm. Mm.
Ni yeye unayempenda na kushika neno lake.
Ndio.
Amwombe akupe nini? Alafu anapokupa yeye na huyo Roho wafanye nini? Makao.
Eh, Bwana.
Sio shetani afanye nini?
Amen.
Makao. Sio mke afanye nini? Makao.
Makao.
Sio mume afanye nini? Makao. Sio askofu fulani afanye nini?
Makao.
I like that.
Napenda jambo hili.
Wangapi walikuwa na shida ya Roho Mtakatifu?
Kweli.
This the way.
Hii ndio njia.
This the way.
Hii ndio njia.
Mpende, shika neno.
Mm.
Mchungaji, mbona mimi nimeambiwa nikishika mkono na mchungaji ninapata Roho Mtakatifu? Amekudanganya.
Amen.
Biblia inasema ukishika mkono na mchungaji umepata roho nini? Mchungaji, mimi niliingia kwenye uamsho mkubwa uliofanyika mwaka 1999 Arusha.
Mm.
Ndugu Mkolmani alihudhuria mkutano, nilipata roho. Ndugu, nataka nikwambie, Mungu abadilishi nia yake kuhusu nini?
Mm.
Neno lake.
Mungu abadilishi. Wapo waliokuwa wameshika neno lake, ni kweli, na kushika ahadi zao wakajazwa, ni kweli.
Mm. Mm.
Hata hapa kuna watu watajazwa, si uongo. Mungu hawezi kuacha hii huduma ipite hivi. Kama unashika neno lake, kama unashika amri zake, kama unampenda
Amen. Amen.
Mm.
Mungu anasema mimi na Baba yangu nitamwomba Baba akupe nini?
Mm.
Msaidizi.
Saidizi.
Alafu mimi naye tutakwenda kwake kufanya nini?
Amen.
Makao.
Makao.
Amen.
Amen.
Huu ndio ujumbe wa William Marion Branham.
Hallelujah. Amen.
Huu ndio ujumbe wa Elezeri wa jioni. Na Biblia inasema ningewaalika kuja kwake kwa pili.
Amen.
Amen.
Huyo mwenyeji akishakuja akafanya makao, basi siku moja tunamwambia Bwana, mimi nimekupokea kwenye makao yangu, nipeleke kwenye makao yako.
Mm. Mm.
Naam.
Amen.
Ni kama mchumba, unapokwenda kwa mchumba unamkaribisha mchumba, mchumba anakukaribisha,
Amen. Yes, sir.
Amen.
mnakula mnakunywa, anaambia lini unanikaribisha kwako? Unamlete kwako. Akija unamwambia Bwana, leo lini tunafunga harusi kwangu, nimepafanya nini?
Mm-hmm.
Nimepapenda.
Mm.
Hapa ni kwangu, nimepafanya nini?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Harusi haifungwi kama mke hajasema. Na bibi harusi mpaka atakapo mpenda wafanye makao. Akishafanya makao amwambie Bwana, naomba sasa inatosha tukae huku, huko hakunivutii. Nipeleke nyumbani.
Amen.
Nipeleke wapi?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, I love Jesus.
Wonderful, nampenda Yesu.
Amen.
Amina.
Notice correct Lord, how is it doing? With myself, death unto us. Kama alikuwa anasoma hapa. And not unto the words. No, alikuwa anasoma. Jesus answered and said unto him,
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atayashika maneno yangu.
if man love me, he will keep my words. Hivi hapa ni wangapi wanampenda ndugu?
Amen.
Sitaki hata nikuone kijana.
Amen.
Nataka tu yeye aone huo mkono wako, aone huo moyo wako.
Ndio Baba. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And my Father will love me,
Amina.
Baba yangu atampenda,
and will come unto him and make our abode with him.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake.
He said that I
Yeye alisema kwamba angemwomba Baba
who won't send another comforter
ambaye angemtuma msaidizi mwingine
who was with them.
ambaye alikuwa pamoja nao.
The disciple are ready but not in them.
Hawa wanafunzi tayari si ndani yao,
That was Christ.
huyo alikuwa ni Kristo.
Then in verse 23,
Alafu katika aya ya 23 ikinena habari zake mwenyewe na za Baba, yeye alisema nasi tutakuja,
speak of himself and the Father, he said we come. He said we come.
tutakuja.
God sent down.
Mungu akishuka,
God sent the bride.
Mungu akija kwa kushuka kwa
God bless bride.
Mungu akibariki bibi harusi.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen. There it is.
Hilo hapo
The Spirit is come, the same Spirit of God that manifested as the Father
Roho anakuja, Roho yule yule wa Mungu aliyejidhihirisha kama Baba,
and as the Son, and we yet manifest in my and many of one God who is Spirit.
aliyejidhihirisha kama Baba na kama Mwana, na angali akijidhihirisha katika wengi.
Kwa hiyo amejidhihirisha katika wengi, amejidhihirisha katika seven church age,
Amen.
amejidhihirisha katika seven
Katika za kanisa saba, saba.
C, seven thunder. Hallelujah.
Amen.
Seven C. Kwa hiyo amejidhihirisha katika hizi nyakati kila wakati una watu hapa ambao Mungu alijidhihirisha wanaompenda na kushika. Tena akasema, Antipa walishika sana neno langu.
Oh my God.
Antipa shahidi wangu walishika sana neno.
Naam.
Antipa yuko wakati wa Smirna,
Naam.
sio wakati wa Laodikia. Je, barikiwe. Walishika sana neno na ukujichanganya nao wajiitao Wayahudi. Ukifikiri ni Wayahudi, kumbe ni sinagogi la nini?
Shetani.
Shetani.
Ah, hilo linahusu sana wakati huu. Na watu leo wanajiita waamini, kumbe sio, ni sinagogi la nini? La mashetani.
Shetani. Hallelujah.
Mchungaji, umenena kitu cha kunikwaza. Nasema waamini. Sasa kama mapepo yanakufurukuta, wewe sio sinagogi la shetani. Kama mapepo yanakutoka, sio sinagogi la shetani.
Sinagogi la shetani.
Kama unaongea na kama ulimwengu, wewe sio sinagogi la shetani.
Sinagogi la shetani.
Kama unatukana kama ulimwengu, wewe sio sinagogi la shetani.
Sinagogi la shetani.
Kama unabeza kama ulimwengu, wewe sio sinagogi la shetani.
Sinagogi la shetani.
Waamini ambao Antipa aliwaona akafikiri hawa ni kama Wayahudi, kumbe ni sinagogi la nini?
Shetani.
Na tunaona waamini wanaojiita waamini, kumbe sio, kumbe ni sinagogi la nini?
Shetani.
Sema amen.
Amen.
Sword, kill, slay.
Upanga na chinja na kukata. Amen.
Glory.
Jesus,
Never fail.
Amen, Jesus.
Jesus,
Never fail. Heaven and earth shall pass away, but Jesus never fail.
Pass away,
oh Jesus,
Jesus never fail.
oh Jesus,
Jesus never fail. Heaven and earth shall pass away, but Jesus never fail.
Pass away, but Jesus never
oh Jesus,
Jesus never fail.
Jesus never fail.
oh Jesus,
Jesus never fail.
Jesus
Heaven and earth shall pass away, but Jesus never fail.
pass away,
oh Jesus,
Jesus never fail.
Jesus
oh Jesus,
Jesus never fail.
Jesus
Heaven and earth shall pass away, but Jesus never fail.
oh Jesus,
Jesus never fail.
oh Jesus,
Jesus
Never fail. Heaven and earth
heaven and earth
shall pass away, but Jesus never
pass away, but Jesus never fail.
One more time.
Jesus never fail. Jesus never fail. Heaven and earth shall pass away, but Jesus never fail.
pass away, but Jesus
Yesu hashindwi kamwe,
Yesu hashindwi mbingu na nchi zitapita,
kamwe, lakini Yesu hashindwi kamwe. Oh, neno, neno halishindwi kamwe, neno halishindwi kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno halishindwi kamwe. Tusimame Kama ungeambiwa omba leo, ungeomba nini? Nafikiri ungesema Mungu nisamehe kutokushika neno lako.
Amen. Amen.
Nafikiri hayo ndio angekuwa maombi.
Amen.
Wangapi hilo wangelimind? Mungu nisamehe kutokushika neno lako. Kwa kumbe nilikuwa natafuta roho. Kumbe roho anakuja kirahisi namna hii bwana. Muda wote umetembea bila nini? Muda wote umekosa nini? Umesikiliza manabii wa uongo, umesikiliza mahubiri huku tele makanisani wakisema hivi. Mimi niko hapo kwa kusudi la kumwandaa bibi harusi. Siko hapo kwa kusudi la kutafuta pesa. Siko hapo kwa kusudi la kutafuta heshima. Niko hapo kwa kusudi la kumwandaa nini? Bibi harusi. Kama ni bibi harusi, jina la Bwana libarikiwe. Kama ni nani? Hebu leo njia ya kumpata roho. Njia nini? Ya kumpata nini? Wangapi wanapenda njia ya kupata roho? Shika neno lake, shika amri zake, mpende. Kazi yake kumwomba upewe roho si ya kwako.
Amen.
Ili nimpate Mungu, nisamehe kwa kutokuamini, nisamehe kwa kutokushika neno lako, nisamehe Bwana. God forgive me.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Mungu nirehemu.
God forgive me.
Mungu nirehemu.
God forgive me last and the first and the last.
Samehe wewe uliye mwanzo na mwisho.
Tuombe. Baba yetu wa thamani, Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, naamini Bwana, ni mji gani uliokwenda ukawafungua macho ambao hawawezi kuona wakakuona?
Amen. Amen.
Ni mji wa Samaria au mji fulani mahali fulani ulikwenda Bwana. Na leo umekuja katika mji wa Ng'uni au kijiji cha Ng'uni. Bwana, umefungua macho wasiokuona wamekuona wewe Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hebu Mungu jalia tena Bwana, macho hayo yaliyokuona wasamehe Bwana, nisamehe na mimi mmoja wao, kuto kushika amri zako, kuto kukupenda wewe, kuto kudumu na amri zako Bwana.
Amen. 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 Hallelujah.
Amen.
Mungu nisamehe. Na kati ya dhambi mbaya ni hii ya kutokuamini.
Amen.
Tuondole kutokuamini Bwana.
Hallelujah.
Nabii wetu anasema tusamehe kutokuamini, nako ni kwingi sana.
Amen. Amen.
Amen.
Hebu ondoa kutokuamini kwetu Bwana, tupe kuamini,
Amina.
Amen.
kushika neno lako, kukupenda wewe Bwana, kushika amri zako Bwana, wala si nzito.
Amen. Amina. Amen.
Tulikuwa tu kwenye salamu za upendo.
Amen.
Mtu akinipenda atashika maneno yangu. Kama tunakupenda, tusaidie tuyashike maneno yako. Jalia kila mdogo na mkubwa, hata asiyeweza kutamka, nafsi hiyo malaika yule akashuke akamjalie kushika neno lako kwa utukufu wako, kwa mapenzi yako, kwa jina lako takatifu la baraka. Mungu, ninaamini unaangalia katika vilindi vya mioyo, unaangalia katika uumbaji wako, unaangalia katika kuumba tangu mwanzo, na unaangalia hii ni jeni yako, seli ya seli yako, zazi ya zazi yako, jicho la jicho lako, kila kitu, unywele wa unywele wako, kiungo cha kiungo chako, ukatende ili kwa ajili ya utukufu wako.
Amen. Amen.
Baba, naondoka njiani mimi mahali hapa, nilikwambia hapa nifai na mimi sistahili mahali hapa, kwa sababu mimi nitaboronga tu, nitanena ujinga tu, lakini ukija wewe Bwana utafariji bibi harusi wako, utamwandaa bibi harusi wako mwenyewe,
Amen. Amen.
Hallelujah.
utamwangalia tabia yake, unajua mwenendo wake na tabia zake. Bwana utafanya ili kwa ajili ya utukufu wako. Mbariki mtafsiri, mtie mafuta mtafsiri, mbariki anayesema amina, mtie mafuta anayesema amina, mponye aliye mgonjwa.
Amen. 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 Amen.
Baba, mbariki mhubiri ambaye mhubiri sahihi ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi naondoka njiani Bwana, tia maneno yako upako wa kutosha wa Roho. Baba, shetani asiguse hili. Devil not touch you.
Amen.
Get out the authority in the name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ninaamini tutakwenda kujihusisha na neno lako na tutaenda kuibariki neno lako, kwa sababu ni yule jana, leo na hata milele. Na watakatifu waseme, na watakatifu waseme.
Amen.
To go to the scripture, Ephesians chapter 1 verse 1 and verse 5.
Waefeso 1:1-5.
Bible saying,
Biblia inasema
Paul and the apostle of Jesus Christ by the will of God to the saints which are in Ephesus and to the faithful in Christ Jesus.
Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Blessed be the God and Father our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
According he hath chosen us him before the foundation of the world, that he should be holy and without blame before in love.
Kama vile alivyotangulia alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen. Ndio Bwana.
Having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ himself, according to God plus sure his will.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Amen.
Reading, I will play verse 4.
Amen. Mstari wa 4.
According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we shall be whole and without blame before him in love.
Narudia mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen.
Amen.
Amina.
God bless you reading the word. You may be seated for the word.
Amen.
Mungu abakize baraka kusoma neno lake.
Give the Lord a hand of praise.
Unaweza keti kwa muda. Patie Bwana makofi mengi ya shangwe.
I love God.
Napenda Mungu.
Neighbor, great welcome Inspiration 7 Thunder.
Mwamkie jirani yako, mkaribishe kwenye uvuvio ngurumo saba.
Brother, welcome Inspiration 7 Thunder.
Karibu ndugu kwenye uvuvio ngurumo saba.
I love you, 7 Thunder.
Unapenda ngurumo saba?
Yes.
Naam Bwana. Hey.
Amen.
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 Yes, sir.
Amen. Title.
Kichwa cha somo.
He is being crucified.
Amesulubiwa.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
This is our March and April.
Mwezi wa 3 na Aprili, wa 3 na 4.
He is being crucified.
Anasulubiwa.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Subject.
Amen. Somo.
I never choose him.
Kamwe sikumchagua.
Brother and sister, I never choose him.
Amen.
Sikumchagua.
Jesus said, Jesus said, you choose him.
Yesu akasema, Yesu alisema, alituchagua.
You choose him.
Umemchagua?
Hallelujah.
Amen.
Amen. Inspiration.
Uvuvio.
We are the member of the body of Christ.
Tu washirika wa mwili wa Kristo.
Say amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Oh my God.
Mungu wangu. Amen.
Brother, to check the message there, you are choosing love of Christ. Brother Branham say,
Amen. Kutoka kwa ule ujumbe kanisa likichagua.
you are choosing for love. The church choosing love for grace.
Amen. Kanisa likichagua. Amen.
The church choosing love for grace.
Kanisa likichagua neema badala ya sheria badala ya neema.
Yes. Yes. Okay. Brother Branham say,
Branham anasema.
kanisa linachagua nini? Nabii anahubiri ujumbe unaosema kanisa linachagua sheria badala ya hivi tuiteje brother? Tuiteje katika siku ya leo? Kifungu cha 14 paragrafu 14. Brother Branham say, now that solemn thing
Branham anasema sasa hilo ni jambo la kichwa
we should think on it for little while.
ambalo yatupasa kuliwazia kwa muda kidogo.
Little did they believe that there was the water or water of marriage laid.
Pardon?
Pardon, 14.
Amen. Kidogo tu waliamini kwamba kulikuwa kuna maji ya uponyaji
Before him,
mbele zao,
the witness of sin,
au lile jambo la dhambi,
Yaani nataka tuzungumze tu kwenye ili kama nilivyokuwa nazungumza kwenye salamu, ndio sababu Roho akanileta kwenye hili alijua tutalizungumza hili. Tunapokuwa kwenye jangwa la dhambi. Jangwa la nini?
La dhambi.
Au the witness of sin,
Au jangwa la dhambi,
or the Mount Sinai,
Ndio.
au mlima Sinai,
au the Kadesh Barnea, where they are totally filled God.
au Kadesh Barnea, ambapo walimkosea Mungu kabisa,
When from Kadesh there was only 11 days to the crossing.
ambapo kutoka Kadesh pale kulikuwa kuna siku 11 tu kuvuka hilo
Ndio.
Yaani zilikuwa zimebaki siku 11 tu kuvuka nini?
jangwa, hilo jangwa.
Yordani.
Lakini wako kwenye jangwa la dhambi. Na wakiwa kwenye
Amen.
Amen.
lile jangwa la dhambi, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Magonjwa yakafanya nini?
Yakaja.
Nyoka zikafanya nini?
Zikawauma.
Mateso yakafanya nini? Na leo watu waamini, leo nazungumza na waamini wa Laodikia leo wakiwa kwenye jangwa la nini?
Yakaja. Amen.
La dhambi, ndio magonjwa yanafanya nini?
Ajilia.
Ndio magonjwa yanafanya nini?
Yanawajilia.
Ndio mateso yanafanya nini? Ndio mapepo yanafanya nini?
Yanawajilia.
Ndio shutuma zinaanza kufanya nini?
Yanawajilia. Kutolewa.
Ndio kusaga meno zinaanza kufanya nini?
Kuanza.
Ndio kubeza neno kunaanza kufanya nini?
Kunaanzia hapo.
Majibu haya ni wakiwa, this is a brother, wakiwa kwenye jangwa la dhambi. This is a brother preach true.
Amen.
Say amen.
Hallelujah.
Sikiliza, ilikuwa imebaki siku 11 tu kuvuka.
Amen.
They couldn't believe it
Wasingeliamini
because they had already seen so many great things done.
kwa sababu kuna mambo mengi sana yalikuwa yamekwisha kufanyika,
There we are sure that there we are in the will of God.
nao walikuwa na hakika kwamba walikuwa kwenye mapenzi ya Mungu.
Na leo tuna uhakika tuko kwenye mapenzi ya nani?
Amen.
Kila mwamini ana hakika tuko na, kama kuna mambo yanayokukwamisha haupo kwenye mapenzi ya nani?
Ya Mungu
Hushiki neno vile, hushiki amri zake vile, huombi vile, hutubu vile, husali vile, huimbi vile inavyokupasa.
inavyopasa. Inavyopasa. Inavyopasa.
Say amen.
Sema amina.
Amina, amina.
Okay. My goodness. Just our father was a few years ago.
Kama vile baba zetu walivyokuwa miaka michache iliyopita, na walikuwa
Any day we are. But there where they made their great fatal mistake.
hivyo, hapo ndipo walipofanya kosa lao kubwa.
There the greatest mistake that Israel never made was when Israel considered grace
Na kosa ambalo kubwa sana ambalo Israeli waliwahi kulifanya
and accepted law.
ni kuikataa neema na kuikubali sheria. Oh my.
Kama leo wa accept the seven thunder,
Amen.
wanakubali intellectual, wanakataa ngurumo saba, wanakubali akili, wanakubali hotuba za kiakili badala ya kufunua ngurumo saba.
Hotuba za kiakili.
Mtu akikataa ngurumo saba, nasema mimi Zakayo sio mtu mwingine, anategemea hotuba ya kiakili.
Amen.
This is Branham.
Amen.
Amen.
Pale walifanya na hapa wanafanya.
Ndio.
You see the promise?
Amen.
Asije shetani akasema anakutwanga nyundo. Hapa nafeka baki mmoja. Haya mapepo second Timothy you are kidding.
Amen.
Nakuwa
It made the greatest mistake in Exodus 19.
walifanya kosa lao kubwa kwenye Kutoka 19.
Hallelujah.
Was one of the fatal mistakes that Israel made.
Ilikuwa ni moja ya makosa yao makubwa sana ambayo Israeli iliwahi kufanya.
The covenant that God made with Abraham was complete grace.
Amen.
Agano Mungu alilofanya na Abrahamu na Ibrahimu lilikuwa ni neema kamilifu.
Ndio.
Maana Mungu aliweka agano na Ibrahimu neema badala ya sheria.
Amina.
Ndio.
Na leo watu wamekataa neema, wanarudi kwenye nini? Sheria. Haitwi sheria, inaitwa hotuba ya kiakili ambayo ugonjwa umeingia kwenye message.
Ndio. Amen.
Amen.
Sitaki bibi harusi abebwe na ujinga.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
But grace provided of them delivered.
Bali neema ilikuwa imepeana kwao mkombozi,
A prophet sacrifice lamb.
Amina.
nabii pamoja na mwanakondoo wa dhabihu.
It had provided a great revival they had never had.
Ili
Johnson.
Amen.
Neema ndio inatupa mambo haya, lakini kwenye sheria hakuna nini?
Hallelujah.
Uamsho. Kila saa ni hivi, shemasi, amka brother.
Ni kweli.
Hakuna sababu ya kumwamsha mtu kama alikuwepo pale kabla wana wa Mungu hawajapiga kelele, atapiga shangwe.
Amen.
Kama alikuwa na sifu wana wa Mungu akiwepo, leo atapiga nini? Shangwe.
Shangwe.
Kama hakuwepo, hawezi akapiga nini?
Shangwe.
Shangwe.
Kama hakuwepo, hawezi akaitika hata neno amina. Jinsi anavyolala ni jinsi kule mwanzo alikuwa nini? Hakuwepo.
Ndio.
Amen.
Kama anatoka toka kukojoa ni jinsi kule mwanzo hafanyi nini?
Hakuwe.
Kama unajua, ukitaka kujua Luther wako wapi, waangalie kwenye message, baba wa staarabu, waangalie Wakatoliki. Ukitaka kuelewa wako wapi, waangalie kwenye message. Shusha na glasi yao, wa baba staarabu, waangalie wa Methodisti, wa baba staarabu, na kai baadaye kistaarabu.
Amen.
Wana wa Mungu
Woo! Sir.
Mungu alimwambia Ayubu, ulikuwepo wana wa Mungu walipokuwa wanapiga kelele.
Yes, sir. Amen.
Haleluya!
Yes, sir.
Na sisi ni wana wa nani? Tulikuwepo wakipiga nini?
Shangwe.
Yesu, wanafunzi wanakwea Yerusalemu, Hosana, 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 bless, Hosana, Hosana,
Oh, Hosanna to the highest King.
Amen.
Hosana.
Hallelujah.
Wasiokuwepo hakuna nini? Hakuna kelele.
Yes, sir.
Hao ni Waluteri, hao ni Wakatoliki, wa baba nadhifu, wa mama nadhifu.
Glory. Amen. Sure.
Mtu na tafakari, pua ndefu.
Allah. Masikini shetani.
Mungu hatafakariwi. Wana wa Mungu wanafanya nini? Shout, sing, yes, hallelujah, hallelujah.
Wanaimba na kupaza kelele shangwe. Hallelujah.
Like Satan.
Tanga teke shetani.
Hallelujah.
And yet they wasn't
Satisfied.
satisfied with it.
Na hata hivyo hawakuwa wameridhika na hilo.
They wanted something that they could about.
Walitaka kitu fulani cha kubishania.
Kama sasa hivi wanataka kitu cha kubishania. Mahubiri ni kubishana juu ya ngurumo sawa, ni kubishana juu ya roho.
Sawa.
This scripture is fulfilled.
Maandiko hayo yametimizwa katika siku hii.
Amen.
This vision is fulfilled.
Hili ono limetimia.
Hallelujah.
Yes, sir.
Young people, sorry. Don't I don't preach to your pastor.
Amen. Na vijana samanini sana. Sihubiri kama
Nimemwambia ule na
kijana samahani, sihubiri kama mchungaji wako.
yeah, sorry brother. Mimi nahubiria kanisa langu.
Samahani bwana. Amen.
They wanted something that they couldn't agree about.
Wao wanataka kitu fulani cha kubishania.
They wanted a place where they could have something to do into it.
Walitaka kitu fulani ambacho wao wangekuwa na kitu fulani cha kufanya juu yake.
Yani mahubiri ni juu ya kubishania, yani wanaumiza akili. Kwani Branham hapa anasemaje? Sisi hatuulizi Branham anasemaje. Ukinipenda. Hebu sema
Penda zangu.
utashika amri. Brother Branham say, preach the seventh seal. Hallelujah. The first seal.
Muhuri wa kwanza.
Brother Branham, as Brother Branham say, the seventh thunder give face.
Tunasema
Amen.
muhuri saba zinapeana
Grace our rapture.
neema kwa ajili ya neema unyakuo.
Hallelujah.
Amen.
Say amen.
Amen.
Paragraph 15.
Amen. Kifungu cha 15.
That is the way it is today.
Hivyo ndivyo ilivyo leo.
That is the way it is 40 years ago with our father, our Pentecost father.
Amen.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwa miaka 40 iliyopita kwa mababa zetu wa Kipentekoste.
Hallelujah.
Ile ndio ilivyokuwa. Huyu ni Branham ananena. Sasa kawa ananena.
Yes, sir.
Watu waliokataa neema wakachagua nini?
Sharia.
Na Bwana nukuza kukutumisha za sheria. Na Biblia inasema sheria ni polisi. Torati ni nini? Ni polisi.
Polisi.
Polisi anakukokota wapi?
Sero.
Gerezani, sero.
Amen.
Lakini neema imetuweka mbali na nini? Na sero.
Amen.
Neema imetuweka mbali na nini? Na polisi kukukokota sheria. Uwe hivi sheria, uwe hivi.
Amen.
Mwana wa Mungu kuimba? Nani alifundisha mwana wa Mungu kupiga kelele? Mbona Yesu kule hata akuwaambia mnapanda huku? Jamani, hata piga.